Anazaa mtoto mweusi, baadaye anakuja kuzaa mtoto mwenye ualbinism, baadaye wanakuja kushangaa mtoto alikuwaje, alipatikana wapi?
Waje.
Kumbe ni vitu vya kurithi pande zote mbili.
Ala. Ah! Msikilizaji ambaye ndo kwanza unajiunga nami hapa ndani, hii ni Raha Tena ya Flamingo FM Radio. Tuko kwenye kipengele kizuri, shule bora, na elimu tunayoipata hapa leo ni kuhusiana na ualbino. Bana, mimi hapa kuna elimu ambayo nimejifunza, sijajua wewe unainitegea sikio kwamba mfano hapa Margaret ana mtoto ambaye ni mweusi kabisa, hana ualbinism, lakini bado kumbuka, huyu mtoto asili yake baba yake ana ualbinism. Kwa hiyo ikija kutokea miaka ya mbeleni, huyu mtoto akaja kukutana na mwenza ambaye ni mweusi, lakini naye ilitokea kwenye asili hiyo, kuna hatari kubwa sana ya kuja kumpata mtoto mwenye ualbinism. Kwa hiyo si laana, ni kurithi. Kwa hiyo inawezekana kuna wewe hapo ambaye umeoana na mke wako au na mme wako, mmepata mtoto mwenye albinism ili hadi wote ni weusi, msianze kuleteana shida humo ndani, lazima mna vile.